Kama huna tunzo wewe sio mwanamuziki.
Ah, Bakari.
Kama huna tunzo wewe sio mwanamuziki.
Ah, Bakari.
Mimi sinakwambia kama huna tunzo zinafika hata 3, 4, 5, wewe sio mwanamuziki, wewe unapuyanga tu. Sinakwambia una miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 huna tunzo hata mbili zilizokaa pale ndani mwako za heshima. Ili umma wakupe tunzo, wazungu wakupe tunzo, Waarabu wakupe tunzo, Wahindi wakupe tunzo, ina maana kwamba wewe unatoa nyimbo nzuri, nyimbo kali.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Mwanamuziki Harmonize ameipa heshima game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa kubeba tuzo ama kunyakua tuzo za African Entertainment Award USA. Nikaona nimcheki hapa Bakari ana lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kushinda tuzo hizo huko Marekani. Bwana Bakari, ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema.
Nyama.
Ah, unyama babu.
Bwana Konde Boy, Konde Boy ni mwamba.
Kuna baadhi ya watu roho zinawauma. Kwa nini Harmonize kapata tunzo tatu? Kuna baadhi ya watu roho zinawauma. Kwa nini Harmonize kapata tunzo tatu? Yaani roho zinawauma kabisa na vichwa vinawauma. Wamelala chini wanadiscuss, kwa nini Harmonize apate tunzo tatu? Sasa jamani, wekeni roho safi, nyosheni roho zenu. Tumuunge mkono Harmonize kupata tunzo tatu. Ni msanii bora wa kwetu sisi, ni msanii bora wa Afrika. Sawa, huwezi kupata tunzo tatu kwa wazungu. Tunzo sio mbao zile, yale madini yale, ile fedha.
Kwa hiyo sio mbao hizi.
Zile sio mbao zile, yale ni madini, ni hela, mzigo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunyoshe roho zetu, tuweke roho zetu safi kuweza kumpa hongera Harmonize na kumpongeza Harmonize na kumuhusia apambane kwenye Bongo Flava apate tunzo zaidi ya 3, 4, 5. Yaani nataka aandae kabisa kabati ya kuweka tunzo. Aandae kabati Harmonize, kabati ya kuweka tunzo.
Hebu mpigie sauti bwana Harmonize.
Harmonize kwa kweli nampigia saluti kwa nyimbo hizi na kwa tunzo aliyoipata hatari. Hiyo ni jeshi. Yaani ni jeshi, yani tunzo tatu kwa pamoja. Wewe kwa tunzo zile, kwa tunzo hizi tatu nchini Marekani, kwa wazungu, kwa watu weupe ambao wanajua muziki. Ah, wewe inatisha. Inatisha.
Kwa hiyo kuna watu wataumia hapa.
Wewe ana kikundi cha watu ambao sasa hivi wanafikiria hawana la kuzungumza kuhusu hilo, wamekaa kimya tu, wameduaa, akili zinawatoka. Kwa nini huyu kapata tunzo hizi tatu kwa pamoja? Tatu kwa pamoja.
Watu wanaumia.
Ashawahi kuzipata mwaka gani? Ndio mwanzo umeanza, ndio maana nakwambia ni neema imeshuka. Hiyo ni neema ifanyaje? Imeshuka. Sasa ni vita. Sawa. Na mimi nasemaje Harmonize, usilale usingizi, usilale usingizi, andika nyimbo kali, toa nyimbo kali, video kali, audio kali. Sawa? Ili mradi tu kwamba Amerika, nchi kwa Waarabu, kwa Wahindi, kwa Wachina, sawa, Afrika kwa ujumla, of course utafanya vizuri. Na sisi tunakuombea Mungu kwamba Mungu akusaidie ufanye uendelee kufanya vizuri zaidi. Yaani uokote tunzo, upate tunzo kali zaidi ya hizi. Ya mimi naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Mungu utapata kali zaidi ya hizi. Yeah, of course.
Nadhani mashabiki wanazidi kumpongeza mwanamuziki Harmonize. Ulitegemea kumuona Harmonize anashinda tuzo tatu kwa mkupuo?
Ah, ndio maana nasema nazungumza ule ukweli. Ndio maana nasema ule ukweli kwamba sasa nilijua kwamba anaweza kupata tunzo moja. Anaweza kupata tunzo moja, sasa imeongezeka mbili, akapata tunzo tatu. Sasa tunzo tatu mchezo babu. We tunzo tatu utaipataje? Utaipata tunzo hivi hivi tu kwa muziki wako, kwa nyimbo zako mbovu mbovu, umeandika nyimbo mbovu mbovu upate tunzo tatu. Sio mchezo yani, inatisha. Inatisha, na ndio maana nasema kwamba Harmonize usilale usingizi, pambana kwa muziki wa Bongo Flava, ni vita, ni mapambano. Sasa kinachotakiwa andika nyimbo kali, utoe nyimbo kali, audio video ziwe nzuri, ziwe vizuri. Mapambano yanaendelea, mapambano yanaendelea. Yaani kuhusu tunzo ndo mziki utajua kama unafanya mziki kweli au la ufanye mziki. Usiposhirikishwa kwenye tunzo ya aina yoyote, na maana wewe unatoa nyimbo, unaandika nyimbo, unatoa nyimbo, audio, video, sawa. Mwisho wa siku hakuna naye kuvuta hata siku moja kukwambia bana, vipi huu mziki unaotoa? Yaani kwenye kipindi cha tunzo, yani kwenye mapambano ya tunzo, yani respect, na maana ni heshima. Unapopewa tunzo ni heshima kwamba huyu anaimba mziki na mziki wake ni mzuri.
Sawa. Sasa wasanii wengine wanapuyanga tu, wanakwenda kama vile hawapo, tafikiri sio muziki. Sasa muziki hawajawahi kushirikisha hata kwenye tunzo hata moja. Huoni kama hakuna heshima tena? Na maana nyimbo wanatoa manyimbo ya kawaida tu. Yanasikizwa Manzese, yanasikizwa Mbagala, wapi? Hapa hapa kwetu basi. Lakini sio wazungu wanashughulika nayo. Mzungu akuite kwenye tunzo, akushirikishe kwenye tunzo, ina maana nyimbo zako zinapea, zinakwenda mpaka nje, zinakwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo ngoma za Harmonize zinaenda mbali zaidi.
Of course ni hivyo ndio kilichotokea au ndio kinachotokea kwa system hiyo hapo, na maana nyimbo zake hazisikilizwi hapa, zinasikilizwa mbele kwa wazungu. Yaani kwenye maklabu, kwenye mavideo, kwenye mavideo, kwenye ma TV, kwenye maredio ya juu ya mbele huko Marekani, Uingereza, Belgium, sawa, China, Canada, India. Na nataka kwamba mwakani Mungu akisaidia zile tunzo anazoziandaa nchi za Kiarabu kule ashirikishwe naye Harmonize. Na mimi naamini atashirikishwa. Yeah, of course haikosi, lakini naye ameshirikishwa Mimi sina kwambia nchi za Kiarabu, mimi nataka akaokote tunzo kule.
kwenye tuzo za mwakani.
Kule aliko aliokota Rayvanny na yeye akaokote hata moja. Anaweza kapata hata moja kwa nyimbo anazozitoa sasa hivi. Na silale usingizi, akubali kupambana, ni vita kwenye nyimbo za Bongo Flava hatari sasa hivi. Sasa kama atasema analala, ndio hapo sasa atakuwa anapotea, anapoteza. Sasa sisi tunataka Harmonize asipoteze. Kama huna tunzo wewe sio mwanamuziki.
Ah, Bakari.
Mimi sina kwambia kama huna tunzo zinafika hata 3, 4, 5, wewe sio mwanamuziki, wewe unapuyanga tu. Sina kwambia. Sasa utakuwaje mwanamuziki una miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 huna tunzo hata mbili zilizokaa pale ndani mwako za heshima? Na maana umma haukuheshimu. Ili umma wakupe tunzo, wazungu wakupe tunzo, Waarabu wakupe tunzo, Wahindi wakupe tunzo, ina maana kwamba wewe unatoa nyimbo nzuri, nyimbo kali.
Angalia tuzo za Harmonize. Hebu angalia afu uonyeshe, angalia.
Sasa wewe unaona tunzo, angalia madini, hayo madini matupu yani. Hizo ni dhahabu tupu, na maana ni hela tupu hii. Hii pesa, hii ni pesa. Tunzo yani madini kama haya. Wewe huna tunzo, wewe ni msanii kama huna tunzo kama hizi hapa. Angalieni, mimi nataka waziangalie, umma uangalie tunzo hizi. Tunzo umma uangalie.
Mzee wa Single Again.
Mzee wa Single Again, na hiyo nyimbo imechukua nafasi kubwa. Single Again imechukua nafasi kubwa sana. Yaani hakuna nyimbo ambayo imemtengenezea mazingira mazuri zaidi, makali zaidi. Wazungu wakashindwa naye kama Single Again. Single Again the best number one, iko juu ile nyimbo. Ile nyimbo mpaka leo baba. Mpaka leo hawaelewi wafanyeje.
Harmonize aliachia kimasiara tu hii ngoma ya Single Again.
Na kipindi kile anaiachia ile Single Again, wallahi sikwambia ukweli, nakumbuka aliachia kimasiara. Alijua kabisa hii nyimbo ya kawaida, lakini nyimbo ilivyokwenda ni balaa. Nyimbo ilivyokwenda ndo matunda yake haya. Matunda yake ndo hizo tunzo, madini matupu, dhahabu tupu. Sasa usilale usingizi Harmonize. Ukilala usingizi ukapotea, sisi hatuna habari na wewe. Ili tuwe na habari na wewe, tuwe pambana na sambamba na wewe, tuwe pambamba na wewe, inatakiwa uwe mkali katika kutoa nyimbo, uwe mkali katika kuandika nyimbo, uwe mbunifu mkali, ili nyimbo utakayoitoa isiwe zinawasumbua watu. Kuna watu mimi naamini wanakuangalia nyuma hapa. Saa hizi vichwa vinawauma, hawaelewi wakufanyeje. Hawaelewi wakupindue vipi, kwa sababu wanahitaji kukupindua, lakini sasa mapinduzi yanashindikana. Katika kutoa nyimbo mapinduzi yanashindikana. Sasa ndo kama hizi wanazagaa kwenye tunzo na wewe unazama kwenye tunzo, wanaokota tunzo, wewe unaokota tena zaidi. Sasa huoni kama ndo mwisho wa siku utawazidi? Sisi pia Watanzania, Afrika kwa ujumla, tumpe pongezi Harmonize kwamba ni msanii bora katika wasanii wa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla. Sasa kwa tunzo kama hizi hapa, wewe unaonaje? Yani mimi naamini kabisa kwamba kama roho inakuuma, yani kichwa hakifanyi kazi kwa sababu ya tunzo hizi za Harmonize, na kuhusia sawa, tukae chini, tunyoshe roho zetu, tumpe hongera Harmonize, tuwe pamoja naye, tumuunge mkono. Kinachotakiwa tumuelekeze kwamba hawa anatoa nyimbo kila wakati, atoe nyimbo kali zaidi ya hizi nyimbo alizozitoa zikasababisha apate tunzo tatu kwa pamoja. Roho zetu ziweke sawa, tuwe fresh, tuwe pamoja naye, tumpe hongera, na kweli anapaswa kupewa hongera kwa sababu ya tunzo alizozipata kipindi hichi. Mimi nilijua atapata moja, lakini kapata tatu.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?